Umekuwa tayari kwenda shule? Haya, umepanga vitabu yote? Na hapa utengeneza mtoto wangu, nakutakia maisha mema. Na nauliza mimi na uko hapa na ndugu yako ameenda wapi? Mbona yeye hajaamka? Najua yeye saa kila mara mimi kufuatafuata tu yeye. Wewe shika, twende tumtafute. Twende shuleni. Na ukifika shule soma kwa bidii. Hiyo ndio maisha mzuri ya baadaye. Nataka tuona tu hali yenye tuko naye kwa sasa. Nataka tuendelee kuishi hivi hivi. Wewe ndio utabadilisha maisha ya boma yetu hii. Adila, twende. Twende mwanangu. Twende haraka. Patel, nimekuona. Hebu vaa haraka twende kwa shule. Patel, toka, hebu enda mtoto, enda shule. Mimi nakutakia maisha mema. Usifikirie kwamba mimi nitarudi tena kuwa kama wewe. Hii maisha lazima upiganie kwa kusoma. Enda shule mtoto yangu. Enda. Dada kashafika shuleni kitambo sana. Na nataka kuona matokeo yako jioni. Lazima ulete kitabu nione venye dadako huwa anafanya.
Tumechelewa. Inafaa tufike haraka haraka.
Morning class. Morning teacher. Mko salama? Ndio. Naanza na kazi yenye nilipeana jana kwa kulia. Alafu niongee kama nitawapea ingine. Sijajua mmefanya vizuri ama ni mnaongea, si ndio? Rekebisha hapo. Ni mnaongea, si ndio? Acha nianze na nyinyi hapa wa nyuma hapa. Nyinyi hao ndio mko na kiburi. Hata hujafanya. Amka kijana, amka. Nikupate mbele umepiga magoti. Kimbia. Alafu wewe. Mnaongea tu na mjafanya. Amka bwana. Amka. Pate mbele huko unapiga magoti. Nyinyi hao ndio mko na kiburi. Ukiwa kazi hamfanyi. Amka, shika. Shika bwana, shika. Nikiwapea kazi. Shika hapo. Kama nikupige mate. Mimi hata mangumi naweza shika. Shika hapo bwana. Shika hapo. Niweke tu moja hapo. Haya, kamata. Huyu shika bwana ya mwisho. Shika. Haya. Kwenda. Amuka kijana. Amuka. Amuka. Unafura. Shika hapo.
Mimi nilifanya ule nilifanya makosa.
Kijana, wacha kubishana na mimi. Nitakupeleka kwa mwalimu mkuu. Shika huko.
Hapana bwana.
Unataka tupigane? Unataka tupigane, si ndio?
Hapo bwana, utanipiga sio mimi nilifanya makosa.
Unataka tupigane? Sawa. Nenda pale nje. Nje nikupate umepiga magoti hapo. Nenda nje. Unajifanya unafura.
Huyu. Acha nipitie pitie haraka haraka. Haya, prefect.
Yes, teacher.
Uniandikie watu wenye wako absent. Kesho wakuje hapa, nataka nikutane nao, sawa?
Sawa.
Acha nipeleke huyu wa kiburi huyu.
Sasa Madam Fiona, huyu mwanafunzi Patela ameanguka mtihani, anapata 01.
Kwani mwanafunzi anakujanga shule mchezo ama amekuja kufanya nini?
Ameanguka kila mtihani yote kabisa, ameanguka kabisa.
Sio lazima tu tuite mzazi shule atueleze huyu mwanafunzi anasoma ama huwa anafanya nini.
Sijui lazima tu sasa.
Huyu ni nani huyu?
Sijui nini
Sasa mtu hajui kuandika jina. Sasa huyu
jina. Hawa wanafunzi sijui tutawasaidia hata aje.
itabidi uende waongeleshe darasani.
Sawa, itabidi niende tu.
Sasa ama kikiumana tunawapeleka kwa mwalimu mkuu.
Sawa.
Ama wacha tuone venye mimi nitapeleka yangu nione.
Wewe unapeleka yako sasa?
Saizi tu nione venye itakuwa wakinifanyia matope mbele kwa head teacher.
Sawa, wewe peleka kwanza zako.
Sawa.
Alafu mimi kutoka huko nitaingia kugawa hizi mtihani. Niwaongeleshe kwanza tuone vile itakuwa.
Okay, sawa. Adrian, what are you doing outside?
Mwalimu alikuwa ameniambia niende kwa head teacher huko ati nimefanya makosa.
Kwa head teacher?
Ndio.
Kwa sababu ya kutofanya assignment ama?
Ndio.
Oh, Adrian, umefika? Sawa, nataka niende na madam.
Mwalimu, shida ni gani?
Huyu kijana ako na kiburi sana. Nilipeana assignment jana na hakufanya. Alafu nikimwambia alale chini anakataa. Ananifuria, nataka nimpeleke mbele. Nione mwalimu atafanya aje.
Sawa, wewe mpeleke, mimi wacha nifikishie wanafunzi mtihani na wagawe kwanza.
Okay, ni sawa.
Sawa.
Amka, amka Adrian. Twende.
Let's start the exam. Why are you staring at me?
Good morning, head teacher.
Morning, sir.
Huyu kijana kuna vile tumekorofishana kiasi. Sababu nimepeana kazi jana kwa darasa ya lao, wengine wote wamefanya, ni yeye na rafiki yake wa nyuma huyo wamekataa kufanya. Na nimeadibu mwenzake na nikamwambia yeye alale chini, lakini akanifuria. Nikamwambia, nikaona kuliko nimtume mzazi, ni bora nikuje nikuulize kwanza. So sijui utanisaidia aje na yeye juu ni msumbufu sana.
Kijana. Unaitwa nani mama? Ali. Unajua kijana ni kama siku hizi uko na nguvu mingi sana, si ndio? Hebu geuka. Shika huko. Hebu nisaidie kiboko mwalimu.
Let's start the exam. Why are you staring at me?
5 plus 5.
Okay, ni siku imeisha poa, leo umejaribu, umekuja mapema. Sasa kesho uhakikishe mmefika mapema, usipate mwalimu wa zamu shuleni.
Takuwa mapema hapa sana.
Kwa hayo machache, wacha nikaribishe mwalimu mkuu. Amwe na jioni njema.
Hamjambo wanafunzi. Mmeshinda aje? Mko sawa? Oh, langu ni kuwahimiza kwamba kama kuna mtu yeyote ana deni ya school fees inafaa by Monday akuwa ameclear, sawa?
Hautaingia kwa gate kama hujakilia nini? Ni sawa. Mfike nyumbani vizuri na msalamie wazazi.
Bwana usimfinye sana bwana.
Sijamfinya hata.
Usimfinye sana atapoteza fahamu.
Ngoja kwanza apoteze fahamu kidogo nifike bosi. Jawa.
Bwana ndio yeye anazimia, usifinye sana.
Hajazimia hata bado hata nimefinya ndio nafinya kidogo.
Atapoteza fahamu, usifinye sana.
Aizi.
Huyu amemfinya.
Sasa ni nini? Mmefanya nini?
Bosi ndiye alikuwa anafinya.
Huyu amemfinya bwana.
Mmefanya nini?
Bosi liunda.
Ni huyu amemfinya, sio mimi.
Ni nini mmefanya? Eh?
Bosi ni huyu wa makosa hata mimi sijui.
Nilimkataza.
Mlifanya nini? Hii ni nini? Niliwaambia mfanye nini? Mumlete kama afanye.
Bosi iliambia tumteke tumlete mpaka huko juu akasema tumfinyie kwanza hapa hivi apoteze fahamu ndo tumnyonge sasa ndio akamnyonga akakufa.
Lakini hapana, huyu alimfinya, nilimkataza akakataa.
Hii ni nini? Mnapiga sasa kelele, mmefanya makosa. Hii ni nini sasa? Unajua mmetuletea shida.
Huyu ndiye alimfinya boss.
Sasa tutafanya nini sasa hizi sasa huyu mtu?
Bosi huyu ndiye amemfinya but naweza toa idea twende tumutupe ama tumuzike asionekane. Lakini bosi ndiye alimuua.
Sasa hii ni nini sasa? Haya, tweni hii mwili hapa hivi. Mna nini mnasimama tena?
Bwana fanya haraka bwana.
Mharakisha haraka.
Bwana nilikuwa nafanya
Tweni mpeleke huko, mpeleke huko.
Mzee,
Yes.
naona umetulia tu.
Karibu karibu bwana, karibu.
Umetulia sana.
Karibu.
Ah, mimi hata sikai. Ni mambo madogo sana imenileta hapa kwako.
Tulia mke wangu, leta kiti.
Hmm?
Sawa.
Sikai sana. Ni mambo madogo sana.
Karibu kwanza tukae tuongee.
Ni mambo madogo sana imenileta.
Karibu karibu.
Ah, ngoja nitakaa tu, nitakaa tu.
Karibu kaa kaa kaa.
Sawa sawa sawa, nitakaa. Ni mambo madogo sana imenileta hapa.
Mai.
Juu naona hii security ya hii area haikai vizuri, haikai vizuri.
Mhm. Mm. Kaa kwanza tangu.
Haikai vizuri, haikai vizuri, haikai vizuri.
Kaa kwanza.
Eh? Haikai vizuri.
We kaa, ongea polepole. Umefika kwangu. Niambie shida zako.
Siku tatu sasa. Eh?
Hmm?
Siku tatu sasa imeisha. Sijaona mtoto wangu tangu aende shule.
Ai.
Eh? Nimengoja sana mpaka nikaamua wache niende niripoti kwa mzee. Mzee wa kijiji atanisaidia.
Ai, mke wangu kaa kwanza chini tusikize hii maneno. Siku tatu.
Eh? Siku tatu sijaona mtoto wangu tangu aende shule. Naenda shule wananiambia ati alitoka shule akakuja nyumbani na hakufika.
Na hapo unajua sasa wewe siku tatu zote umengoja zipite za nini? Hiyo tu siku za kwanza usiku hiyo ungenikujia kwanza unaambia mzee kijiji mtoto wangu hivi na hivi. Sasa siku tatu yote yaani mi
Mimi nilikuwa najua labda huyu mtoto ameenda kutembelea marafiki wake, labda amepitia kwa nyanya yake pale madukani huko.
ai ni ngumu.
Nimeenda pale yuko, anasemekana hajaenda pale.
Sasa
Eh?
hii itabidi niambie serikali.
Sasa kama wewe mzee wa kijiji, usalama wetu utafanya aje nipate mtoto wangu?
Sasa itabidi nitapigia maskari simu. Nani bwana? Ndio nani?
Ah, wewe hujui yule Janet yule tu huyu hujui?
Oh, wewe mtoto wako mkia simu sana huyo.
Eh,
Kana kuwa ni heshima, sio kama bado alienda wapi.
Lakini makosa ni yako sometimes.
mimi nakuachia, lakini chukua hatua ya haraka haraka sana, kwa
Sawa sawa.
Sawa.
sababu hiyo maneno ingekuwa ni mtoto wako ungesikia vizuri,
Na mume wangu tufuatilie hapo.
ungesikia vizuri.
Hapo lazima tufuatilie mke wangu.
Nasikia vibaya sana.
Pole sana, pole sana.
Ah, nasikia vibaya sana.
Pole sana rafiki.
Pole, tulia tu.
Wacha mimi nifike.
Tuachie story.
Nasikia vibaya sana.
Sawa, pole sana.
Nasikia vibaya sana.
Ah, mume wangu tuache. Ai.
Sasa tuseme kwa hii kijiji siku hizi kwa hii kijiji, vijana wamekuwa wabaya.
Kuna wezi hapa.
Unaona ule kijana, msichana huyu mzee alikuwa msmart. Itabidi tufanyie kazi, serikali ifanyie kazi hapo. Ai, mgangu, hebu nichotee maji kwanza nikunywe. Hii maneno imenistusha roho. Ah. Ah. Mgangu, nimestuka vibaya sana.
Siku tatu sijaona mwanangu. Siku tatu hajaonekana, sijakula, silali, mafikirio yote ziko kwa mwanangu. Nitapata aje mwanangu? Nampenda sana. Na alikuwa ameenda shule. Nimeenda paka kwa nyanya yake yuko shuleni, wananiambia alikuwa amesharudi nyumbani.
Sijali, utampata, utampata mwanao. Mwanao utampata, mwanao utampata. Weka hapa kile uko nacho,
Niko na simu tu.
weka hapa kile uko nacho. Sasa fanya hivi, chukua hili dawa, enda katika hilo barabara,
Barabara gani?
katika barabara hiyo iko na miwa, katika hilo barabara ya junction utakuta mwanao aliweza kufungwa hapo. Haya, amuka.
Sasa daktari, nikimpata nirudi ama
Ukimpata urudi uongeze kitu.
Bwana hiyo nini?
Wewe ni nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu wa wapi?
Mimi mtumishi wa Mungu na katika kanisa la Katoliki hapo chini.
Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la Katoliki na inakuhusu nini yenye nimebeba?
Hiyo nini umebeba kwanza?
Hizi ni mzigo zangu.
Za kufanyia nini?
Mbona unauliza hivyo?
Nimeona hizo vitu ni za uchawi. Muache kufuatana na mambo ya uchawi, muombe.
Ati tuombe. Wewe unajua shida yenye niko nayo?
Shida gani?
Unajua shida yenye niko nayo?
Shida zote inawezekana mbele za Bwana.
Siku tatu sijaona mtoto wangu, sijalala, sijakula kwa sababu ya mtoto wangu. Na wewe unaniambia ati nitupe hii ambapo hii ndio nimepewa niende nisaidike nayo. Itanifanya nipate mtoto wangu.
Usiamini waganga. Waganga wanakulaghai. Enda mbele za Bwana, Mungu atakusaidia na utapata mtoto wako.
Wananilaghai.
Sasa fanya hivi, tupa hizo vitu chini, tushikane mikono tuombe.
Na nitaweka chini ndio. Nisipopata mwanangu, wewe tadili na wewe.
Tuamini na tuombe. Baba, umsaidie huyu kijana, huyu mzee aweze kupata mwanaye mahali ambako ako.
Haki yetu, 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 haki yetu.
Tumekuja
Wewe.
Tutulie, tutulie.
Tumekuja haki yetu.
Bibi yangu ameuawa.
Mnyamaze.
Wewe uchukue action.
Mimi hadi demu wangu ameuawa.
Kakaangu
Mkishika hivyo na kitu najua ni makosa.
Na mwana kijiji makosa.
Hebu acha, hebu mwache, hebu mwache.
Umechukua pia
Tunataka watoto wetu.
Ukuje mume wangu pole pole. Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu.
Hakuna. Tunataka haki.
Wewe, wewe wananchi wako ni kosa niongee.
Kwa sababu
Tutampiga leo.
Oh.
Kujeni pole pole.
Tuambie ukweli.
Pole pole vitu gani?
Tuambie ukweli, unajua nini kuhusu hiyo kitendo imetokea?
Ulishinda mamake kumzaa.
Watoto wetu wako.
Mnaongea nyote ama mnaongea moja moja?
Tunalia, tunalia sana, hata mimi nalia, demu yangu amekufa.
Haki yetu.
Ona
Mama yangu alihakisiwa. Hivi mume wangu. Hapana.
Wewe
Dada karepiwa. Dada karepiwa. Dada karepiwa. Dada kauawa.
Mimi
Sasa mimi cha kufanya ni kweni panga mamawe, kila mtu twende tutafute magaidi tuwaue.
Mama yangu.
Sasa hiyo ndio kazi ya serikali sasa. Haki yetu. Haki yetu.